How are you? Nice to see you. Changamka manze, ni defender. Wewe ni defender. Hebu salimiana pale. Say something. Kwa hiyo kamera ni hii. Salimiana tu.
Hello guys.
Hello. Hiyo tu. Wewe ongee sana, wewe ni kuchapa wase tu mabao. Ehe, Beldin is here. Huyu ndo coach. Say hi to the audience. Wanakupenda.
Hi Kenyans and football fans.
I know, hao ni maneno kwa pitch. And of course, Anedi, what's up, girl? Manze, you guys have made us proud. There's a camera. Sema kitu. Kuja kwa unakaa kuongea sana.
Hi.
Ehe, sema kitu. Kulikuwaje huko?
Hi Kenyans, how are you? Yeah.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo ndo unakaa mrembo. Wewe unafaa kuingia pale kwa news story kama unaweza soma news moja mbili.
Thank you.
Ehe, Beldin, how are you guys doing tonight?
We good.
Unasikia aje?
Asante kwa kutuinvite kwanza.
Ehe.
Sijui wewe unasikiaje?
Mi nasikia poa manze, I feel like unajua yani kusikia tu mademu wanashinda, yani wameshinda, yani mnaelekea yani Morocco, yani I feel good.
Hiyo swali.
Ehe, Loreen, how do you feel? Aha, sorry, sorry.
Hiyo swali nashinda nikireverse kila time naulizwa na feel aje.
Ehe.
Sababu it's not about me, it's not Beldin, it's Kenya.
Ehe. Ehe.
We feel great as a country.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Unajua kwa nini nakuuliza kwanza wewe the first person? Ni sababu unasikia pale kwa coach pale kwa field hauchekangi. Ni ukweli Anedi anachekanga pale kwa field?
Wananiekelea.
Anakwanga serious ni juu ya job. So akianza kucheza na sisi pia we will not be serious.
Ehe.
So lazima akuwe mkali kwetu.
Kwa hivyo ni mkali.
Yeah.
Like anaweza ingia pale hivyo Loreen, alafu yani mnaongea kama madem ile tu wote mnajuliana hali ati manze nini, alafu afanye nini kitu kama nini?
Tunajua tu hapa kocha ako kwa mood zingine, hasa pia sisi tuna work.
Mnaingia job, mnamnusa tu, mnasikia manze Odemba ameingia, Odemba ameingia.
Kuna tu venye akiingia unaangalia kwa sura unaona leo hapa coach si kama kawaida.
Ehe. Si kama kawaida, alafu sasa mnafanya, but then you guys, congratulations. Yani you made us proud, proud, proud. Congrats manze. Na timu yenyu yote wale mna watch, I'm sure wana watch, si ndio?
Thank you.
Congrats to everybody who was there. Let me start with you, Anedi, yani goalkeeper, yani impressive career. How does it feel like finally after all these years, yani Kenya will be represented at WAFCON?
First naweza sema we thank God juu haiwezi kuwa rahisi kufika hapa mahali tumefika, na ilikuwa ndoto yetu sisi kama Starlets kuqualify WAFCON. We were working hard kufika hapo mahali penye tumefika saa hii, and we still need to do more so that we can qualify for World Cup. Yeah.
Yani pale ulipatia Gambia a hard time. Hiyo asubuhi ulikuwa umeamka na hasira ama nini? What really motivated you ukikuwa pale kwa goal? Yani unafanya hiyo job yako kama goalkeeper. What was motivating you at that way? Yani mshinde.
I can say the time we were supposed to qualify wakati tulikuwa tunacheza na Botswana, then we didn't win the game. So tulikuwa na ile hasira ya kushinda hii game so that tunaweza qualify for AFCON.
Ehe.
So tulicheza na ile hasira ya Botswana, tulileta kwa Gambia.
Ehe. Ehe.
So hivyo ndio tuliingia na tukashinda.
Napenda vile unasema tu virahisi tuliingia na hiyo hasira. Mimi mtu akiniambia nimekupangia hasira. Loreen, let me ask, when you're one of the young, actually you're the youngest, si ndio? How does it feel manze umekuwa part of the team inapeleka yani Kenya WAFCON? How does it feel?
Mi kwanza niko happy juu si rahisi na pia si ngumu, ni kukuwa na confidence na kujibelieve kwamba unaweza kufanya hii kitu na unaweza pata good fruits. Juu pia pale grao si rahisi, coach pia anakusukuma na una need kutake positive ndio uweze kuperform fiti. So mi niko happy juu last time under 17 nilikuwa World Cup Dominican.
Eish.
So pia hii lazima ni work hard juu tumequalify WAFCON, lazima tu work hard na tuweze kuqualify World Cup tena.
I love that. Najua kuna yani mali umetoka home being the youngest, yani kuna watu mlikuwa mnacheza na yeye, watoi maybe masisters wako pale kwa mtaa, yani home tu, yani wao mademo wako like manzi ulicheki Loreen, manzi ulimcheki. How do you feel like hiyo impact yako kwa team imefanya yani ile yani wale wasichana wako pale umewacha home? What do you think inawamake wa feel?
Najua pia si rahisi na sasa mi niko happy Na feel proud of myself. Na pia na thank God kwa hiyo opportunity. Juu kitu haiwezi kukua tu happen hivyo kirahisi. Na ni opportunity mzuri.
Ni opportunity na pia kuna chapa, si ndio? I love that mjakata. Tuliona mlipigiwa simu pale na President William Ruto mkapatiwa chapa chapa. Tutaongea je hiyo mniachie at least a match. Now coach, coming to you. Yani a lot of the times with tukisoma news hapo unakuanga pale at the forefront na utakangi jokes na kazi yako. First of all, as a coach, somebody who's mentored these girls, I can imagine the hard work. What was it unaweza sema was the toughest part about preparing for these finals qualifiers?
Saa zile unawork na madem, toughest part huwaga ni mental. They understand tactics, wako good technically. So the hardest part inakuwaga ku make sure they are mentally okay, mentally fit, they are mentally ready. It's a lot of talking to them, it's a lot of kuangalia vile wameamka, it's a lot of kuangalia kwa kiwanja one on one, na naifanyaga sana ku make sure that wako prepared. Kitu ndogo sana tu, wewe unajua we ni dem, inaweza toa watu timing.
Kweli.
Na sometimes mtu mmoja anaweza kuwa ametoka timing alafu i affect a number of people around.
Yes.
So kitu ile motivation yetu number one ilikuwa, guys, it's been 9 long years. Ikifika next year time ya AFCON itakuwa the 10th year. How long can we wait? Ya pili ni tukicheza na Botswana ilikaa ni kama ni game rahisi sana. On paper it looked like a very easy match because we had played against Cameroon, we had won against Cameroon. Cameroon are a very big nation when it comes to women football. So tushachapa Cameroon, sasa wanakam. There was that. Na sometimes kutoka hapo ama kunotice uko hapo hivi na una need kutoa wasichana hapo si rahisi mentally.
Yes. Kwani si rahisi?
Si kwa sababu una need kuwa make understand inaitwaje, how grave this match is ama the difference between this match and this one, ama we need to do even better than this.
Yes. Yes.
Wakisha weka mentality ikishaingia, tushapiga wale wakubwa au wengine, uko ni ngumu, especially kama hautai notice mapema. And I think that is where as a coach naweza sema nilianguka. Pia mi niliride at some point that tushapiga Cameroon.
So even you were part of that Kahai tumeshinda Cameroon.
Yes, but I'm glad that it was a lesson for us all, kama technical team as well as the players.
Yes.
So kila time tunakumbushana hiyo, tunaona we were like one minute away and then ika happen, tukatolewa. 20, that was 2023 November. Alafu tukakuwa out of football for a whole year as a national team. Sasa hatuwezi kutana tena, tunapatiwa friendly ya nini? We don't have any major competition. No one is giving us time, no one is listening to us. Tuanze ku prepare for another tournament. Tunakaa ni kama tulifeel, ni kama tulifail country na we are paying for it.
Yes.
So, 2024 November ndo tukapatiwa, October ndo tukapatiwa friendly tena time ya FIFA window. So after one whole year tukaitana tukaambiana sasa mahali imefika, we need to make this for ourselves. The more we play, the more we win, the more tunapatiwa time ya kujijenga as a team, to plan, to play together, to gel. So tukaomba friendlies. I'm happy with the federation that they ask ikifika FIFA window, "What do you want?" I'm happy that they ask that. So tuna discuss as a bench, tunasema, "Can we please meet this country? Can we please meet this country?" Imekuwa ngumu, hatuja fanya poa sana kwa friendlies, but zimekuwa ni lessons, tuna pick lessons, tuna pick lessons. There are some Kenyans who understand, kuna Kenyans wana feel mna fail, but test matches are there for you to see the gaps, to see where you're good, to see what you need to work on. So zimetusaidia sana, zime come through vizuri.
All right.
So ilipofika time ya competition, we were ready.
I like that.
So we played our first match against Tunisia na Tulicheza poa sana.
Yes.
Niki watch hiyo game, naiangalia tena na feel you have to.
So hata unaangalianga game zenyu.
Naona hii game tulicheza poa.
Unaona makosa ilifanyika wapi?
Possession ilikuwa poa, but we didn't score. So hata hiyo siku tukitoka hapo hivi niliambiaje wasichana, tukitoka Ulinzi after hiyo first match, niliwaambia msiweke vichwa chini. We've done everything else right. Ni kuscore tu hatuja score. So for the next 3 days we worked on scoring. Na nikaambia wasichana hii to win this match na tunaenda away, we do not need 10 goals. We only need one goal.
One goal.
Ladies, hii one goal tunaipata first half. After hiyo ni wachieni. So after hapo hivi inakuwa ni shughuli yako. Wakishakupatia bao, coach tumekupatia bao nini next? So but they were very positive hata as we traveled away. We've never won away matches except for this year against Tunisia.
Away match, imagine.
Tukaenda tukawin away. That was big even for the girls.
Yes.
We only won 1-0, but it was very big for the girls na ikawa motivate.
Yes.
Then tuka request for another friendly because now tulikuwa tunajua tuna meet nani.
Ah, okay.
Sasa tunaenda karibu na Gabon. We wanted either Senegal or Cote d'Ivoire. Tuanze kupata hiyo feeling ya players as well as weather.
Aya.
Then tukapatiwa Cote d'Ivoire. We played two matches against them huko kwao.
So ikafikaje hiyo time iliendaje mpaka sasa this last one, this last one?
Sasa hiyo ni build up towards this match, alafu sasa ndio ikafika time tunacheza na Gabon. Sorry, na the Gambia. So the Gambia wakakam home. Normally kwa ball watu hupendaga kwenda away alafu ndio mnakam sasa mnamaliza game home.
Home.
It's always a good feeling. Wakuje kwetu sasa.
Watupate.
But sisi tumekuwa tukipata home kwanza alafu ndio tunaenda away. Sasa tukasema wacha wakuje, hii shughuli tunaimalizia hapa home. So of course tuli concede. The plan was not to concede, but ni football, mistakes happen, so we conceded one goal, but we scored three. So tuko na bao mbili. Tukienda huko hivi kwao bado tushaambia wasichana si easy. If those girls get two goals wana qualify sababu wako na advantage ya away goal. They scored in our country. So tukienda huko hivi, first of all we must not concede. Tukipata draw then inamaanisha tumepita. Alafu sasa ndio kukakam na ile story ya president. Sasa wase tukipata draw,
Sasa hiyo story ya president ndio nataka kusikia ili motivate sasa.
ngojea,
Ane ebu.
nakupeleka ndogo ya ndogo kwanza. So ikafika, guys, if you don't concede then it means this is a nil nil draw. Tayari tuko na 500K. Hiyo ndio ilikuwa conversation.
Hiyo
Saa mnaonaje? 500K iko sawa ama tuongeze hiyo ingine?
Tuongezewe.
Because we only needed a draw, but we also wanted to finish it in style, and tulikuwa tunataka kujipush. We want to be a force in African football, women African football. So tukaenda, kulikuwa na joto noma. Game ilikuwa inakaa tu ni game ngumu, but ni sababu ya weather, watu wanachoka haraka nini. Tulikuwa hata na two breaks, two water breaks in between kwa kila half. So after 15 minutes water break. After, it was that hot.
Yes.
But good thing is opponents pia wanasikia hiyo joto.
Nyinyi si nyinyi peke yenu.
So, but there was that willpower you could see from the beginning.
Ah, okay.
We are really going for this. This time tunaenda WAFCON. And why? It's because tukienda hii WAFCON 2026, we have a chance to qualify for World Cup. Tukiwa semi-finalist, slots I think zinapatiwa six teams. But we are aiming for semi-finals. It's not easy, but it's not hard. It's very doable.
Yes, it's doable.
Yes.
Aya.
So hiyo pia ni another motivation.
Okay. So motivation ya kwanza, Anedi, ilikuwa ile chapa ile 500 iko kwa mfuko, lakini kuna sasa hii ingine. Hebu tuonyeshe how much does it motivate?
Yeah.
Sababu tumeona pia Harambee Stars walipatiwa hii, wanapatiwa hii, magoals zinaendelea kuingia. Is that a big motivator for players?
Kwanza for ladies, let's say,
Kwa nini for ladies?
juu most ladies teams naweza sema hazifuatiliwi sana, wanafuatilia men.
Yes.
So sisi tuko tu hapo chini ya maji. Sasa we were very happy juu hata yani we were not expected like anaweza kuja hivyo na tuambie hivyo. Sasa venye alikuja hivyo, si pia tukaambiana hii pesa tusiachilie hivyo, twende nayo.
So ikabaki sasa na hata niliona by the mkiongea naye kwa simu, but I think Beldin ilikuwa wewe ukiongea after game.
Yeah. After game. By the way, we were surprised. Tuliambiwa saa 4, saa 4 usiku before game ya kwanza.
Saa 5.
Almost saa 5 usiku tunapigiwa, tunaambiwa ni aje HE anasema anataka kuongelesha team kesho asubuhi na anataka kuongelesha mapema, he's an early person.
Yani hata ukienda kugongea wasichana ukiwaambia kesho tutaamka mapema, because that wasn't the plan. Si wachaga wana rest, wanaamka late kidogo, wana take breakfast, tena wana rest because sasa ni match day.
Yes.
Au ukienda kuwabishia unawaambia, "Guys, kesho ni mapema, president, hey, president," there was that excitement. Anataka kusema nini?
Mkajua kuna do, kuna pake inaingia.
Of course, but hiyo siku hakukuwa na hakusema what atapeana, alisema tu nyinyi chezeni kama nyinyi na mimi ndacheza kama mimi.
Aha.
So it's a big motivation.
Tulisikia hiyo.
Ati president ana call, ni tu ni timu ya ball.
A big. Yes.
Kwa nini? Juu hatuja professionalize ball, hatuja professionalize sports sana. So ikiwa president ame catch hiyo attention, especially kwa women, na anapatiana such motivation, it was big for us.
Yes. Okay.
Yeah.
Anedi, nikirudi kwako, like how does it feel like finally vile Beldine anasema, like finally munapata hiyo attention, watu wanangoja, mlikuwa kwa blogs, mna trend, wase wana watch, wanangoja kuona. How does it feel? Na do you think imekuwa like an improvement from the way things were kitambo? Ile saa vile Beldine anasema watu walikuwa wanashughulika, yani Harambee Starlets, mpaka wanasema ile team sahii now, watu wanataka kuwaona, kuja kwa match and all that.
Kwanza naweza sema wako hivyo juu ya performance. Juu tungekuwa tumeperform vibaya hii game, pia comments zingekuja vibaya.
Hey, bye.
Mbaya sana. So I can say naweza kwanza congratulate coach juu pia si rahisi ku work na team ya maladies, it's very hard. So I can say waendelee kutusupport. In football you have three things, you have win, lose na draw. So opponents pia wanakuja na ile hamu ya kuwin, si pia tunakuja na ile ya kuwin.
Yes.
Hakuna mtu anataka kulose. So those comments zenye zinakujanga tunazionanga, but hakuna venye
Usisome zile mbaya mbaya. Hizo una skip.
tunaziona, but we assume them juu tuki have kuzifollow then they will not help us.
Yeah.
So our fans, mi naweza wazidi kutusupport. Football iko na challenges mingi sana, wa support moso sana women football.
Yes.
Yeah.
I like that. Lorraine, kuja kwako, hiyo story coach ame mention about the first thing actually yeye you fikiria ni mademu wako sawa kiakili, mentally. Like hizo vitu si affect, like maybe mmeenda mahali ndio mmetrain, mmejaribu, you've put in all hours, lakini ikifika mahali maybe vitu haziendi vile mlikuwa mnataka. How does it affect you? Na kama wewe like Lorraine, how do you deal with it? Unafanyanga nini ndio feel tu manzee hiyo game haikuwa poa lakini next time? How do you motivate yourself? Then how do you take care of yourself mentally after kitu kama hiyo?
Mi naweza sema kwanza inapata tuseme kama time umefanya hivyo mistake, kocha anakuja, hata players before hata kocha akuje, players wenye hapo grao wanakumotivate, wanakuambia, "Ah, Loreen, hii inaweza, hujaua mtu." Kocha anasemanga hujaua mtu.
Ujeua Wakenya haki.
Hujaua mtu.
Aha.
Anasemanga hujaua mtu, hii inawezekana na usiweke kichwa chini.
Aha. Aha.
Juu the more unaweka kichwa chini utafanya the same same mistake yenye huku umetarajia.
Yes. Uh-huh.
Na venye tu kocha amesema, football ni game ya mistake. Na the moment umefanya hiyo mistake first time, sahau hiyo. Concentrate na venye bado unaendelea, juu uki concentrate na yenye umefanya, hakuna kitu utafanya.
Yes. I like that. Na sasa vile umepata hii do, wewe sasa msee kama like the youngest in the team manze, unapanga nini nao? And also familia yako inafeelaje vile umeenda huko juu? Ama na wasee home walikuwa wanakungoja wako like, "Eh, manze Loreen, eka hapo kama so dido kama eka kama 5,000 hivyo."
Mi naweza sema venye nimepata hiyo do, ni kitu ya kwanza ni kusaidia wazazi home, juu naweza sema pia hao somehow wamenisaidia.
Yeah.
Juu bila hao kunisaidia kutoka huku chini, singefika hapa mahali niko.
Yeah. Kwa hivyo wazazi kwanza.
Hao ndo kwanza.
Nice. That's smart. Beldine, kuja kwako, like vile tulikuwa tunaongea kuna wewe kwa simu juzi, ukaniambia yani the issues that una deal nazo yenyewe dealing with girls, unajua, na hata Enedi amesema. First of all, wewe mwenyewe, how do you make sure uko na hiyo strength? What does it take to be a good coach? Maybe for upcoming coaches wale wana watch. And also like how do you, maybe you're heartbroken, lakini lazima pale pia uende pale uambie wasee, manze, mwalimu hapana, msijali nini nini.
Bila kupanic.
Oh yeah, like how do you take care of yourself na how do you also psych yourself up and how do you just take care of all these girls? Wako na shida, huku kuna mtu ako na cramps, huku kuna sijui nini.
Mwingine huku unajua watu, people are dealing with so many things. Mwingine ameachwa, unajua hivyo, yani watu vitu ni mingi kwa madem, vitu ni mob, mtu sijui ako na shida gani.
Vitu nazo ni kuna mdem ashai kuja camp ni mfiti, anajua ball, lakini unaona, hey, something is off, something is off. So one, lazima u understand group ile una work nayo. Wanasemaga mi ni mkali. I think mi usema mi I'm the most easiest person. Maybe Anet anaweza kakwambia nje ya pitch juu Anet tumekuwa naye for some time. So kitu ile mufanya, muwekanga rules na sura ya kazi kujiguard.
Oh, wewe unawatumia.
Niko na lazima nijiguard juu nisipojiguard, then job haitafanyika.
Msikuje.
Best itaingia sana. But one, learn group ile uko nayo. Two, understand first issues za zile zina surround watu.
Yes.
Understand backgrounds na understand background ya a lot of players. Tuseme all of my players. Hata player akikuja mnew, lazima nikae chini. Lazima ni understand home kuko aje, nini, uanze ku understand ako na parents wanaishiaje.
Yeah.
Ulizi questions directly, but ukipiga story you pick one or two things and then you start seeing their likes, their dislikes. Ukisha understand hivyo, na sometimes it's a short period of time, then ni rahisi kuroll nayo. And then of course, maybe being a mother pia, kuna zile instincts za kuna motherly instincts. Sometimes they also come into play. Unaona tu ule wajamka poa. Niko na teenagers, saa zingine. So ikiwapa hivi najua niko job, there's something that I need to do, there's something that must be done within a short period of time, but these are humans. So the fact that hao ni humans, lazima u understand a lot about them. Kuna kuwin, kuna sometimes pressure, sometimes hata mimi naweza kuwa na feel hiyo pressure, but lazima ni try nisi transfer.
Oh, okay.
Tunasoma psychology kidogo, not a lot, but tunasoma kidogo ukifika kwa B license na A license. So the more unasoma as a coach, the more unaanza kutoka kwa tactics, unaanza kuingia kwa personality, psychology, understanding of players.
Okay.
But the most important thing ni ku understand that as much as this is work, you are dealing with people.
Yes. I like that. So tukiweza kumalizia, so Anedi, like tukiangalia sasa WAFCON ikifika March, si inaanza March. Una plan aje? Unatuplaniaje kama nchi? Training yako iko aje? Ni nini ita change about your lifestyle between now and then? Hata for the team members, like what are you going to be doing between now and March?
Kwanza I can say naomba for hii period nikuwe injury free so that I can make to kukua kwa hiyo squad ya WAFCON, na pia niende ni work hard juu bado nikienda nilegee kwa klabu, coach bado hawezi niita.
Yes.
So I need to go and perform well so that naweza pata pia hiyo call up ya kuenda WAFCON. Yeah.
I like that. Na una balance aje between kucheza na pia wewe si, I think you're in the army. Una serve ama oh, ni I think Loreen ndo kwa police, si ndio?
Police, ulinzi, but bado hajaingia kwa force.
Oh, police. Oh, bado hawajaingia.
Yes.
Okay, like but how do you balance like of course kukua kwa field, pia home na maybe ile job unadu?
Hii football ndio job yangu.
24/7.
Yeah.
Unaamka hiyo ndo kazi.
Yeah.
I like that. Loreen, kukuja kwako. Yes, like how do you balance now? What will you be doing this coming months? Training itakuwa aje? Just to make sure that ikifika March, yani you are uko kabisa, uko kabisa, uko fiti.
Mi kwanza nikirudi timu yangu Ulinzi Starlets, siwezi legeza, lazima niweze kuwork kwa weakness zangu,
Yes.
ndio tukirudi camp next ya AFCON nikuwe nimeimprove. Hata kocha akiona next atasema, "Ah, huyu alikuwa weak hapa, but venye amekuwa hii break hakuenda kulala, alienda aka work on weaknesses zake, so at least sahii hana weaknesses mob zenye tunaweza sema tutasumbuana na yeye."
Oh, haya. Aki manze, I wish you guys all the best. Beldin, tuambie something at least wale wamebaki home, of course wale team members wengine wanasema aje, and also mkifika pale hivyo Morocco, what is the best thing yani you can promise Kenyans and also mna expect nini from us? Tuwasaidie aje?
First of all, tuna expect Good preparation from the government, Ministry of Sports in particular.
Wamekuwa supportive, by the way.
Sometimes wamekuwa supportive, but we feel that they can do more. Tuna request tukuwe na enough preparation. Tuko na FIFA Women calendar end of November, early December, tupate good friendly matches for exposure. Most probably na teams zile zimequalify pia, ndio watupatie the same competition that tutaenda kuface. So a lot of support from them, watusaidie kwa planning, watusaidie kwa kuendelea kumotivate wasichana. Tukuwe na good and early preparation before tuende Morocco. Ikiwa poa, watutoe hapa hivi camp, watupatie camp 2 weeks somewhere else, could be in Europe, could be in Morocco, mahali tena tutapata again good friendly matches in preparation to this, because we do not want to go and participate. Tutaki kwenda tu ati sisi ni Kenya, tunataka kwenda kucompete. Tunataka kwenda kuingia kwa hiyo stage tujipatie challenge. Challenge yetu tayari ni kumake sure sisi ni semifinalist, tunafika, tuna qualify for World Cup.
For World Cup.
Hiyo ndio challenge yetu ya kwanza ile tumejipatia as a team.
Okay.
It could get better. Nothing is impossible.
Yes.
So between now na March, wajourney na sisi, they should just journey with us. What do we need? What needs to be done? When? So niko na meeting this coming week na President of Federation na watu wale wanafanya kazi ya technical. So tuta streamline vitu vile zinafaa ziwe. At the same time kuweza ku get nje kuona players vile wanaendelea.
Vile wanaendelea. Unawavisitingi by the a lot of the times.
Sometimes kwa matches zao na most of the time mtu na watumie trainings. Wakitoka camp unaambia mtu, "This is what you need to work on, this is what you need to improve on," and then kuna hizo follow ups. So there's a lot to be done.
Okay.
But I also want to say that niko very happy with young and upcoming players kama Loreen, under 17 World Cup tayari, under 20 ako kwa qualifiers za World Cup again for the under 20.
Yes.
Amekuwa kwa qualifiers za WAFCON, na si yeye peke yake, there are a number of players, young players wale wanajisukuma, wanajituma. Kitu ile mimi ninge request government, federation, Ministry of Education ni wa make sure au teachers wale wana handle players huko chini mashinani, because hao ndo wanatupatia players, that is the truth. Wakuwe na coach education, waweze kupata coach education that waanze kufanya vitu in the right manner au wasichana wakiwa wadogo. Then inamaanisha under 17 World Cup qualifiers will be nothing to us, itakuwa ni kitu ya kila mwaka because inachezwa kila mwaka.
Kitu ya. Yes.
So itakuwa ati tunaruka hii, tunaruka sababu tayari kuna kitu, kuna oven hapa chini inapika, ikitoka ingine inaingia, ikitoka ingine inaingia. Na feel hiyo ndio kitu ile itatusaidia as a country kuendelea kukua kwa map ya ball.
All right. All right.
Alafu na urge young footballers, upcoming female coaches that inawezekana.
Inawezekana.
Focus, put mind yako hapo, believe that you can, ingia darasa saa zile iko, get your own inspiration, whoever is giving you inspiration. Sisi tulipata inspiration from male coaches, but sahii tuna live ku inspire female coaches.
Yes.
Wakuje tu hapa hivi tutengeneze hii kitu, tunataka kuwa powerhouse ya football.
I like that.
Yeah.
Tayari mmeshaanza. Thank you so much for joining us, Anedi, of course, Coach Beldine Odemba and Loreen Ilavonga. Thank you so much, manze, we appreciate and all the best.
Thank you.
Tutakuwa hapa tukiwangojea tuwa interview mkishafika ma semi-final.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Au sio? All right. So guys, we've come to the end of the show, but obviously really, really happy that you could be with us tonight, as of course we hosted part of the team for Harambee Starlets, and they did such a fantastic job. And of course, kudos to them. Let's continue supporting them everywhere, all the games that you can be able to watch. Wacha tuende to watch. Ama si ndio? All right. So thank you so much. We'll see you again tomorrow for Say What? Keep it here for on TV47. Of course, the Tribe 47 is coming, and of course it's going to be ecstatic. Nitakuwa so much energy. Masaa ya kudance imefika. All right, keep it here, right here at TV47.